Ugonjwa wa kwanza, unaota ndoto unatembea kifua wazi kanisani au sokoni au uko machinga pale, uko kifua wazi, unaongea na watu na watu wanakuangalia tu, unajiuliza mbona niko kifua wazi? Ina maana utukufu umeondolewa. Ikabodi upo tu, umekuwa box, ingawa tunakuona ni mzima. Ngoja nikwambie kitu. Kulingana na kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka 18, ndoto ni njia ambayo Mungu anatumia kuongea na nafsi za watu, na hakuna ndoto ambayo sio ya kweli. Ndio maana binafsi napenda ujifunze pia, kabla sijaomba asubuhi, nimepiga magoti, lazima nikumbuke nimeota nini. Nilipokuwa naandaa somo leo, Mungu akaongea na mimi kwenye ndoto, utaongea kuhusu nini? Na aposema ndoto kama hizi, ina maana nimeziona, ndio maana naweza kuongea mbele ya madhabahu. Vinginevyo utakuwa unapiga maji kwenye kinu. Kwa unaota usiku unatembea au umeenda kwenye sehemu ya mkutano au umekuja kuhubiri lakini kifua kiko wazi. Ina maana ugonjwa umeingia kwako. Adui amekuacha ukiwa wazi, uko uchi. Mchawi yoyote anaweza kupiga, mshale wote unaweza kutwanga. Ndoto ya pili ni kutembea miguu peku. Unaota uko unakuja kanisani au unaenda kwenye mkutano mbele za watu, miguu iko peku, alafu unajiona uko peku, wenzako wamevaa viatu, alafu unatembea unajiona sawa, lakini unajiuliza mbona niko miguu peku? Unajaribu kutafuta namna gani ya kuvaa viatu, unakuta hakuna. Kaka, dada, umepigwa, utukufu umeondoka. Uko sehemu ambayo wanasema kilegeo cha shetani, chochote kinaweza kumaliza. Na wengi ukiona inarudia mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, kama ulikuwa na biashara inashuka, kama ulikuwa na kazi wanakutimua, ujue wamekufukuza kwa nini. Kama ulikuwa na umepanda shamba kubwa, unashangaa imekuwa mabua. Adui amekupiga. Ndoto ya nne ni kuona, ya tatu ni kuona katika ndoto unamwona mtu mwingine kama wewe anaishi maisha mazuri, wakati unajiona maisha maskini. Yaani ukijiangalia wewe unajiona umevaa nguo mchafu mchafu, lakini kwenye ndoto unamwona mtu mwingine kama wewe, kopi yako, yani yule mbona ile kama ndio sawa yule. Bwana Yesu, mimi mbona niko hapa? Unamwona mtu mwingine anaishi maisha yako, ina maana umeibiwa nyota, ina maana kuna kitu kimeondolewa katika utukufu wako. Ni maombi ya kurejesha baraka. Jambo la tano, la nne ni kuota ndoto ambayo unajiona huko kanisani kama hapa au sehemu ya watu, kusanyiko au mjini, unajisaidia. Watu wanapita wala hawakwambii kitu, eti unajisaidia. Sasa unajiuliza mbona unajisaidia mbele za watu? Huoni hata aibu? Unatamani kujifunika, huna nguvu. Unatamani kutafuta hata kitu cha kujificha, sema mbona hapa sio chooni? Lakini unakuta kuna choo kimechimbwa katika ndoto, alafu unajisaidia. Watu wameshabeba utukufu, unaishi kama box. Ina maana ni ishara kuna vita kubwa unatakiwa upambane nayo. Mwisho, ziko nyingi, unaweza kutoa mifano. Unaota usiku unatembea na mavazi machafu, sio kawaida. Ni sehemu labda ya kanisani, lakini unajua umeenda kanisani na nguo chafu, ukijiangalia mbona kuna maujiuji, kuna uchafu uchafu, kuna mchanga mchanga. Zote hizo ni ndoto kwamba mafuta, narudia tena, mafuta yameondoka. Na mafuta yakiondoka, naomba nikwambie, mlango unakuwa mgumu, injini inakuwa mgumu, noki inatokea. Ina maana kuna kitu lazima ukifanye ili utoke pale. Vinginevyo, naomba nikwambie, itakuwa vita ambayo huwezi kuitatua, vita ambayo ni ngumu na inawezekana inabidi upigane vita vizuri vya imani ili kuweza kushinda.